Ni kwa kweli kuwa ndoa ya chama cha Jubilee imefika ukingoni na kinachosalia sasa ni talaka.
How come you're not so many here like the other day?
Wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na wale wa naibu wa Rais William Ruto kwa mara nyingine walikabana koo, huku katibu wa chama Raphael Tuju akiandaa mkutano wa haraka unaonuia kumfungia nje William Ruto katika makao ya chama.
The deputy party leader, as a self-declared presidential candidate of 2022, will not be allowed to use the party headquarters as a center of operationalization of his 2022 campaign and to use the center for intimidation of potential opponents or intimidation of the staff.
Tuju kwenye mkutano wa Baraza la Kitaifa NMC amesema tayari wameafikiana kumtimua Ruto kama naibu kinara kufuatia hatua yake kukusanya wandani wake zaidi ya 30 kuvamia makazi ya Jubilee siku ya Alhamisi kinyume na sheria ya chama.
It is no longer tenable for the deputy president to use the party platform, including statements from the party headquarters, to advance his divisive so-called hustler politics that are counter to the party and the president's platform of uniting the country, fighting against corruption and the agenda for items.
Ruto amesema ataendelea kutekeleza wajibu wake katika chama cha Jubilee, hatua ambayo huenda ikazaa mihemko ya kisiasa ikiwemo majeraha makubwa kwa baadhi ya wanachama.
The NMC has recommended to the NEC that the DP ceases to be deputy party leader after he opened the so-called Jubilee Asili offices that is reserved for him and his allies until such a time that this development of Jubilee Asili will be discussed at the NEC.
Hata hivyo, matamshi ya Tuju hayajapokelewa vyema na wandani wa Ruto wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mwenzake wa Kericho Aaron Cheruiyot wametaja matamshi hayo kama vitisho baridi. Katika mtandao wa Twitter, Murkomen anasema kuwa itakuwa kinyume kwa Tuju kupendekeza Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kutalakiana hata baada ya Rais Kenyatta kutaka kuunganisha taifa pamoja na naibu wake. Cheruiyot kwa upande wake anasema kuwa Ruto alichaguliwa na wanachama wa Jubilee kwenye mkutano wa wajumbe, na hivyo iwapo Tuju anapanga kumwondoa, basi ni heri aitishe mkutano sawia na kumsomea mashtaka. Cheruiyot aidha anasema kuwa huenda Tuju akaondolewa kama katibu kabla ya Ruto. Malumbano haya yanajiri huku baadhi ya vyama vikijipanga kwa kuweka mikakati thabiti ya kuunda serikali ijayo. Jumba la chama cha Jubilee bila shaka limechanika na kusalia kuwa matambara, ambapo kila mmoja anajaribu jinsi awezavyo ili kuweza kuponyoka na kipande. Lakini kauli mbiu ni je, ni nani atakayeweza kuponyoka na kipande kikubwa angalau kuweza kuunda nyumba ya Jubilee ifikiapo mwaka 2022? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.